Kutoka Mwanza, stendi kuu ya mabasi Nyegezi imeanza kutoa huduma za usafiri wa mabasi kwenda mikoa mbalimbali Tanzania, ambapo stendi hiyo ya kisasa ina uwezo wa kuingiza mabasi takriban 120 kwa wakati mmoja, huku ndani yake kukiwa na maduka takriban 44, benki, migahawa, supermarket, jengo la abiria, sehemu ya vyoo pamoja na sehemu ya kuegesha magari madogo 80. Kukamilika kwa stendi ya Nyegezi umegharimu kiasi cha fedha za shilingi bilioni 15, ambapo kitu cha kipekee kwenye stendi hii ya Nyegezi ni kwamba kuna chumba maalum cha wanawake kunyonyesha watoto wao pindi wanapokuwa safarini. Itakumbukwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati wa ziara yake jijini Mwanza Oktoba 17 mwaka 2022 aliwagiza uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuwapa kipaumbele wafanyabiashara waliokuwepo kabla ya ujenzi wapatiwe vyumba vya biashara. Ujenzi wa stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi ulianza mnamo Oktoba mwaka 2020 na kukamilika Oktoba 31 mwaka 2022. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.